وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Mmetupa dalili nyingi sana katika Qur'ani kuonyesha nani umuhimu wa kuweza kumlingania mtu.
Ndiyo.
Katika Suratul Kahfi, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyakfur wa man shaa falyakfur. Ukatupa tena mfano mwingine katika Suratul Ghashia na katika Suratul Shura kama sikusahau. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa kwamba amerudi mfano kutoka Madina au ikiwa kama labda amehama kutoka Maka kuelekea Madina, sababu zake ilikuwa ni kwa sababu ya kukatazwa hiyo hali isiwepo pale, mfano ya kulingania wao, ya kuzungumza haki, ilikuwa ndio sababu ya kuhama aende Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Atoke Maka aende Madina.
Na wakati alirudi ilikuwa ndio sababu ambayo iliyomrejesha pale ili kwamba hiyo haki ithibitike na iweze kulinganiwa pale, au ilikuwa ni sababu maalumu ya kuweza kuweka daula ya Kiislamu pale?
Mtume kurudi kwake Maka ziko sababu tu. Kwanza sababu ya msingi ni kuupanua Uislamu, ni dawa, tautidu dawa alislamia, kupania, yani kuikomaza dawa kwenye ardhi ya Maka ambayo ndio asli ya wahi kuteremkia. Mtume wahi ulianza kumteremkia Maka. Hakuna jinsi angelibakia tu Madina, Maka ikabaki tu hivyo bila kufika kwa dawa. Na watu wa Maka si kwamba walikuwa hawataki Uislamu, ili atakadieleweke. Watu wa Maka waliziwiliwa na vigogo wasiyekubali maneno ya Muhammad, lakini wengi walikuwa wanakubali, na ndio maana kuna watu walikuwa na hamasiri wanamkuta Mtume Madina. Kwa nini? Kwa sababu wanakinaika na Uislamu. Lakini wale viongozi ambao hawataki dawa hii kupata sapoti wakasimama kidete kupiga vita kabisa, na mpaka hata dalili zote za haki walikuwa wanaonyeshwa, wanakubali, lakini wanaamua tu kukataa kwa madai ambao wanayo wao kwa wao. Labda kuna wale waliona ukoo wa Bani Hashim ambao ametoka kama Mtume Muhammad utakuwa na jina kubwa kuliko ukoo wao, wakaona tuwapinge tu Muhammad asiwe na nafasi. Hilo ilikuwa moja katika mawakifu, misimamo yao. Sawa. Sasa Mtume aliposhindwa kulidhihirisha ili jambo pale, Allah akamhamishia Madina. Huko Madina aliendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawa pia ule uadui wao waliuendeleza kwa Mtume, na yeye akaendeleza baina yake na wao, ikawa ni kupigana mwaka baada ya mwaka hivyo mpaka ilivyofikia sababu ya yeye kuja Maka kupigana, kuja Maka kwa nguvu ili aingie Maka mwaka huyo wa 8. Kulikuwepo sababu zingine tuliwahi kuzieleza hapa. Miongoni mwa sababu hizo ndio utaona ajabu. Sisi tulikuwa tunasema kafiri asiyekuwa Muislamu ambaye umefanya naye mkataba, amekufanyia ihsani, kisha leo unaona anaonewa. Unajua sababu mtume kutoka Madina kuja kufungua kuja Maka? Kwa ajili ya makafiri walionewa. Kwa ajili ya makafiri walionewa. Banu Khuzaa ni kabila katika baadhi ya kabila za Waarabu. Wakati mtume alifanya sulhul Hudaybiyah, sawa, akarudi Madina. Sasa ile ya mkataba wanafanya na watu wa Maka, kuna watu waliumizwa na hilo jambo. Kwa nini mnamzuia Muhammad? Hakuja kupigana, hakuja na silaha, amekuja na watu wake waende Maka kufanya ibada. Kama kisi na mwe Maka mnafanya ibada. Na hapo mwanzo mlikuwa mnatangaza kwamba mwe hamkumpinga Muhammad, isipokuwa ni kwa sababu mmeona ni adui anaipinga, anaipiga vita Kaaba. Na Waarabu walikuwa wakiambiwa Kaaba kama wewe unaipinga wanakuangusha heshima moja kwa moja. Fatana tukio la Abraha aliyekuja kuivamia, Mwenyezi Mungu akawadidimiza majeshi wake kwa ndege. Sawa? Lile libakia kwenye akili za Waarabu. Sasa ukiambiwa ukatangaziwa kwamba wewe ni adui wa Maka, ni adui wa Kaaba, watu wote wanakuchukia. Sasa Makuraishi wakatangaza hilo kwamba huyu Muhammad ni adui wa Makuraishi na ni adui wa Kaaba. Sasa watu wakaona mshangao, Muhammad anakuja ni kuifanya ibada hapo hapo kwenye Kaaba. Sasa Makuraishi wanamziwia.
Banu Khuzaa wakachukizwa na hicho kitu. Sawa, kwa nini mnamziwia Muhammad? Lakini Bani Khuzaa ni kabila, haikuwa Maka, lakini wanaishi pembezoni mwa Maka, na kabila nyingine inaitwa Banu Bakr. Kabila mbili zilikuwa zinaishi kwa kugombana sana. Sasa Banu Bakri walipoona Bani Khuzaa wamechukua kotea kumsapoti Muhammad, wao wakaungana na Makureishi wa Maka, wakajiunga na watu wa Maka. Kwa hivyo walipojiunga, ikawa ubishi unatokea kati yao na wao. Hawa Makureishi wamefanya makosa kumfukuza Muhammad au hawakufanya makosa? Hivyo ikaonekana mkataba ulivyofanywa, Mtume akaona nikiwa nitakaa kimya nikarudia Madina, hawa wamenitetea, Makureishi wanaweza kuwasaidia hawa, wakawapiga wakawamaliza. Kumbe ni waweke katika mkataba. Katika mkataba ikaandikwa Muhammad na wale wamesapotiana naye kwenye mkataba huyu wanatakiwa kupewa amani na Makuraishi. Sawa, ikawa wametajwa wale pia na Makuraishi na wale wamesapotiana nao wanatakiwa wapewe amani na Muhammad. Mkataba ukawa umemalizika. Mtume akarudia Madina, lakini Makuraishi hawakuheshimu hilo, wakaandaa silaha nyingi wakawapa Bani Bakri. Banu Bakri wakaja wakawashambulia Banu Khuzaa, zikakamatwa silaha na ushahidi wazi kutoka Maka. Ndio wakamtuma mjumbe wao Madina aende kwa Mtume Muhammad akamweleze khiana ambayo imefanywa na Makuraishi. Wamejiandaa wakawapa msaada Bani Bakri waje kushambuliwa, wakaunguziwa makazi yao, wakanyang'anywa vyao. Ndio wamefanya hivyo. Mtume akasema basi mimi nitakwenda Maka nikalipize kile ambao wamefanyia wale ambao nilifanya nao mkataba wa amani na wakakubali kuheshimu mkataba wao. Mtume alinyanyuka kutoka Madina kuja kulipiza Maka kwa kitendo hiki walifanya. Sasa swali ujiulize, kwa nini mtume wahatarishe Waislamu kwa ajili ya wale? Kulikuwa faida gani kwa mtume? Mtu anaweza kujiuliza. Unaona, kama mtume hangenyanyuka kutoka Madina, faradhisha mtume alisikia huo ujumbe akajikalia kimya, wale wakapigwa. Unaona, Mtume Muhammad angeenda tena kwa kabila nyingine katika kabila za Waarabu, anawalingania Uislamu eh? Wangesema huyu hatekelezi ahadi, ukiwa naye hata utapigwa utakufa, wala hatakusaidia kitu, si ndio? Ingekuwa hivyo. Kwa kunyanyuka kwake mtume akaja na ikawa sababu ya kuufungua mji wa Maka, ilikuwa ni somo kwa wengine wote kwamba Muhammad hakuna mtu mtekeleza ahadi kama huyu. Ukijiunga naye hautaonewa na mtu, atakuja kukusapoti kwa hali yoyote. Ni hivyo. Kwa hivyo kisiasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia jambo ambalo kidawa linaleta faida kwa karibu au kwa mbali kwa Uislamu. Kwa hivyo kunyanyuka kwake kutoka Maka, Madina kuja Maka sana ilikuwa sababu ni hiyo ya kuonewa Bani Khuzaa na kupigwa na kushambuliwa na kuunguzwa maskani zao kupitia Bani Bakri wakisaidiwa na Makureshi wa Maka. Ndio hivyo. Naam. Lakini lengo nyuma mwisho wa yote ni nini? Ni kuipa dawa nguvu, kwa sababu Maka ikishakuwa imeingia Uislamu itakuwa ile Darul Kufri imevunjwa. Maka kama nyumba kuu imeutingatia ukafiri itakuwa imemalizika. Itakuwa Maka ni mji wa Kiislamu na Madina ni mji wa Kiislamu, na hii miji miwili itakuwa ni nguvu ambayo itajiunga sasa kwa minajili ya kusambaza Uislamu duniani. Ilikuwa hivyo.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.